Mko poa? Mko fiti? Hongereni na majukumu. Karibuni sana Mom Marathon. Mimi naitwa Dina Marious, wengi mnanifahamu bila shaka. Ni mtangazaji na nimekuwa nikifanya shughuli za wanawake, watoto, wanaume, jamii kwa ujumla wake. So nipo hapa nikiwa na furaha tele kuwa balozi wa hii marathon ambayo lengo lake kubwa ni tukimbie huku tukitazama afya ya mwanamke katika kumwezesha kupata bima za afya. Na mwanamke huyu ambaye anazungumziwa ni wale ambao ni wa hali ya chini, kipato cha chini. Wengi kumudu gharama za matibabu huwa ni kipengele na huwa ni mtihani. Kwa hiyo nilivyofikiwa kuweza kuchampion hiki kitu nilipendezwa nacho. Kwanza ni kusaidia jamii yangu ya Kitanzania, na pia nikiwa kama mdau wa shughuli mbalimbali za akina mama, mimi nakutana nao wengi sana wakiwa na mahitaji mengi katika swala zima la afya. Afya zao, kama si yake, ya mdogo wake, ya mama yake, ya shangazi yake, uhitaji ni mkubwa sana, na hasa kama pato ni dogo. Wa Tanzania walio wengi wakina mama, pato likiwa dogo na kukiwa na ugonjwa, yani ni umaskini tayari. Yani ila inayopatikana ni hospitali, hospitali, hospitali. Umaskini unakuwa umeshaingia katika familia kwa kiasi kikubwa. Lakini tutakapowawezesha kupata hizi bima za afya, na ukizingatia mama pale nyumbani ndio kiunganishi kwa watoto, kwa baba, kwa jamii. Anapopata kusumbuliwa na afya inakuwa ni rahisi zile bima kuweza kumkava. Na kina mama hawa ni wengi. Hata jana yenyewe nimekutana na mwanamke mmoja, huwa nakutana naye mara kwa mara. Yeye anauza miogo ya beseni. Mvua inanyesha, yuko na miogo yake, anaishi Mbagala, afu tuko Mbezi Beach, na she's not okay. Ni mgonjwa, lakini inabidi afanye ile kazi, apate pesa, ajigharamie matibabu, agharamie matibabu ya watoto wake na yeye na kula, yani na kila kitu. Lakini imagine huyu mama tukiweza kumwezesha ile bima ya afya, ni kiasi gani tutakuwa tumemtoa mzigo wa mawazo, msongo wa mawazo kuhusiana na afya yake. Kwa hiyo ni ikaribishe jamii ya Kitanzania, wanawake kwa wanaume, kwa sababu marathoni hii si ya mwanamke, yani kwamba sisi wanawake tu ndio tuko pale nginja nginja, hapana. Nyinyi wote hapa wanaume mnakaribishwa sana, vijana wanakaribishwa sana, kina mama tunakaribishwa wote kwa ujumla, kwa sababu pesa ambayo itapatikana wanawake mbalimbali watakwenda kupunguziwa mahitaji yao katika masuala ya kiafya, watakwenda kuwa covered. Sisi wote hapa tupo hapa, tunaelewa mamako hapa anahitaji bima ya afya. Uongo? Yawezekana ukate ya kwako uingize wale wa utegemezi wako, ukishindwa umkatie yeye, kwa sababu unaona kabisa ngoja mamangu mimi apate bima ya afya kwanza, mimi nitajua mwenyewe itakavyokuwaje. Kwa hiyo tutakwenda kusaidia kina mama wengi. Tunaanzia mkoa wa Dar es Salaam, na tukijali wakati ambavyo mwitikio unakuwa, marathoni hii itafanyika kila mwaka ili tuweze kuwafikia wanawake wengi Tanzania kupata bima za afya. Karibuni sana, tushirikiane, tufikishe salamu hizi, tufikishe habari hizi kwa Watanzania ili waweze kujitokeza kwa wingi, na tuitazame afya ya mwanamke katika kumwezesha kupata matibabu nafuu kwa gharama nafuu, na kila Mtanzania kama ambavyo tumesikia anapaswa kumiliki bima ya afya.
Sawa. Kwa jina naitwa Tamba Boniface, ni mratibu mkuu wa Mom Marathon 2023. Tuko hapa leo ku launch event yetu ya marathon ambayo tunatarajia kuifanya mwezi Novemba tarehe 4 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Event hiyo itakuwa na mbio mbili za kilomita 10 na kilomita 5 na tutatumia mizunguko iliyoko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa wale wakimbiaji wenzangu, nadhani tunajua kabisa kule ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni rafiki, ni salama kabisa, mazingira ni mazuri kwa ajili ya kuweza kupata picha kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo event itakuwa sehemu ambayo ni nzuri kabisa katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pamoja na malengo mahususi ya mbio hizi ambazo tayari tumeshazisema kwamba tunakimbia Kwa ajili ya kuweza kuchangisha fedha ya kuweza kupata bima ya afya kwa ajili ya akina mama wa kipato cha chini. Lakini lengo hilo tunasema alipo mama yuko baba. Ni mbio kwa ajili ya wote. Ni sehemu ya furaha, lakini vile vile tunachangia jamii yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa kabisa, ni jambo ambalo ni jema. Kwa hiyo tunawaalika wadau wote, wakimbiaji wote ambao sio wakimbiaji, naomba tushiriki. Lakini pamoja na kukimbia huko, kwamba kwa wale washindi watakaoshiriki watapata medali na t-shirt nzuri. Ila washindi wa mbio specifically katika zile mbio, mshindi wa kwanza na mshindi wa kwanza mpaka watatu kwa mbio za kilomita 10 watapata zawadi. Mshindi wa kwanza atapata fedha taslim shilingi 500,000, wa pili atapata 250,000 na watatu atapata 100,000 kwa mbio za kilomita 10 tu. Kilomita 5 mara nyingi tunasema ni fun run, tunakuja kufurahia, lakini wakati huo tunasukuma ajenda yetu mbele. Tuna lengo kubwa ni kupata bima za afya nzuri. Mpaka sasa hivi tumeshapata mdau mmoja ambaye tuko naye hospitali ya Sanitas, kashajitokeza na yeye ana bima yake, na uzuri ni kwamba Sanitas yeye ndo anazindua kifurushi chake cha bima. Kwa hiyo ameamua naye kutubeba, kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo atazindua kifurushi chake cha bima na atazindua na Mom Marathon, kwa hiyo tuko naye. Lakini kwa vile jamii yetu bado ni pana na ni kubwa na tuna bima nyingi, tunawaalika na makampuni mengine yenye bima kuja kuweza kusapoti hii agenda. Sanitas kashakuwa mstari wa mbele, kafungua njia, na bima nyingine bado tunazialika kwa sababu swala la afya ni swala mtambuka na linahitaji watu wengi sana. Kwa hiyo hatufungi tu kwa ajili ya Sanitas, tunaacha wazi kwa ajili ya na bima nyingine na makampuni mengine yaweze kuja kutusupport. Kwa hiyo event yetu itakuwa ya namna hiyo. Asanteni sana. Okay, nashukuru sana. Atakayetaka kushiriki, kwanza sasa hivi tuna influencer wetu ambao ndo sales ambassador, Binas Nusrat. Ukisha karibu Nusrat, watu nadhani wengi wanakufahamu. Tutakuwa naye, namba yake tutaidisplay hapa, ambao sasa yeye ndo atakuwa manager mauzo wa kwetu. Lakini vile vile tuna social media Mom Marathon itakuwepo pale, tutatoa link ya namna ya kuweza kujisajili, na gharama za kit yetu kwa kila mmoja ni 35,000, ambao utapata t-shirt, utapata medali, lakini vile vile utapata kibebeo chako cha kuweza kupata hivyo vitu vyako. Kwa hiyo ni 35,000. Tuna mitandao ya simu ya kuweza kulipia, tuna Airtel Money na tuna Vodacom ambao tutaidisplay hapa kwa ajili ya kuweza watu kuweza kujisajili na kulipia hii event yetu. Itakuwa tarehe 4 mwezi wa 11.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.